Another day. Karibu sana kwenye News Basement kwa siku ya leo, na utakuwa na mimi Fadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show, lakini pia baadaye Tei atakuja kwa ajili ya kukupa story mbili tatu. Moja kati ya story kubwa ambayo ninayo inamhusu kijana mmoja ambaye amezaa na mama mkwe wake. Ilikuwaje? Vyote hivyo nitakuja kukuambia hapo baadaye. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Welcome back. Kati ya kitu nataka ufanye cha kwanza kabisa ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kwamba unaweza uka comment, unaweza uka like, lakini pia unaweza ukashare story hizi na watu wengine ili na wenyewe wapate kuenjoy story hizi ambazo tunapiga hapa kila siku. Na leo nataka tukapiga story mbili tu kubwa na kali ambazo zimetokea, ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Story ya kwanza kabisa ikiwa inawahusu polisi wawili ambao mchana kweupe walikuwa mapenzini, tunaweza tukasema hivyo, na watu bwana wakawanasa na video zikachukuliwa na zikaanza kutembea katika mitandao ya kijamii ambazo zimezua maswali mengi sana. Hii imetokea huko UK ambapo polisi hawa, mmoja alikuwepo na gari yake ya polisi, lakini mwingine huyu mwanadada alikuwepo tu na gari yake ya kawaida. Kwa hiyo polisi huyu mwenye gari yake ya polisi mwanaume alienda mpaka supermarket akapaki gari, alafu akaja huyu mwanadada ambapo alipokuja alishuka kwenye gari yake na kuingia katika ile gari ya polisi, wakaonekana na watu wakianza kupiga story na kucheka, na ilikuwa ni mchana kweupe, kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kazi as you see katika video. Kwa hiyo wakaanza kupiga story, wakaanza kucheka na vitu kama hivyo. Sasa katika ile ghafla wakaanza, tunaweza tukasema kukiss, wakaanza kukiss. Kwa hiyo kwenye ile kukiss utakaobaki wanashangaa polisi vipi kwenye gari? Na ile unaambiwa hichi kitendo kilichukua kama dakika 20 hivyo. Baada ya muda yule dada akashuka na akazunguka kwa dirishani na wakaendelea hivyo kwa kama dakika kadhaa wakiwa hapo pamoja. Kwa hiyo imezua maswali kibao kwa watu, watu wakijiuliza kwa nini imekuwa hivi, lakini pia inaonekana ulikuwa ni muda wa kazi hasa kwa yule polisi mwanaume, kwa sababu alikuwa na gari kabisa ya kazini. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa ni muda wa kazi na kuna vitu kibao na watu wanatoa maoni kwamba kuna kazi kibao ambazo bila shaka mwanaume huyu angeweza kuwa anafanya, as you see katika video. Imezua maswali mengi, na hebu niambie ikitokea kwa kibongo bongo, sisi hii imetokea kwa wenzetu huko UK. Je, kibongo bongo ingetokea katika mitaa yako au katika maeneo ambayo unaishi ikatokea tukio kama hili, mngelichukuliaje nyie jamii ya watu wa hapo, au ni nini ambacho mngeweza kufanya? Unaweza ukaniambia katika comment hapo. Story ya pili ambayo ninayo siku ya leo ni story ambayo imeshangaza watu, lakini pia imeibua maswali mengi kwa watu, comment za kutosha na kila mtu akisema lake. Na mimi natamani pia na wewe utaniambia maoni yako katika story hii ambapo inamuhusu kijana mmoja ambaye amezaa na mama mkwe wake kabisa. Ilikuwaje? Kijana huyu inasemekana kwamba alikuwa na mchumba wake, na mchumba wake alikuwa ni mdogodogo katika kipindi hicho, akiwa na miaka kama 16 hivi ndo walianza kuchumbiana. Sasa kuna ile binti kumpeleka kijana kwao na kijana kumpeleka binti kwao, hivyo binti akamtambulisha yule mwanaume nyumbani kwao kwamba jamani, huyu ndo mchumba wangu. Kwa hiyo alipomtambulisha, mama wa binti alikuwa sio mtu mzima sana. Kwa hiyo wakaanza ile mahusiano ya hapa na pale, si unajua zile za mama mkwe na mkwe wake wanawasiliana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakatengeneza urafiki kati ya mama mkwe na kijana. Hivyo siku moja kijana huyu akawa ameenda kwenye party, ambapo katika hiyo party ilitokea kama bahati nasibu tu mama mkwe wake naye yupo ndani ya ile party. Kwa hiyo akapiga story kule na kijana bahati mbaya akanywa sana na akalewa. Ila mama mkwe alikuwa vizuri wala hakunywa kabisa. Wakati wanatoka kwenye party sasa kijana hayuko vizuri na anatafuta usafiri kwamba hawezi yeye kudrive gari kwa sababu ya hali yake. Mama mkwe akamwambia, usijali kijana wangu, nitakupa lift. Na alipompa lifti, walipofika huko ndipo yakatokea kutokea. Baadaye mama mkwe anamtafuta kijana kumwambia kwamba mimi sasa hivi ni mjamzito, nina mimba. Kijana akashangaa kwamba hii imekuwaje. Mama mkwe alipoenda kucheki ile akakuta ni mtoto wa kiume. Na unaambiwa siku nyingi amekuwa yeye na mume wake wakihangaika sana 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 kupata mtoto wa kiume, lakini walikuwa hawapati, kwa hiyo wana mfululizano wa watoto wa kike. Kwa hiyo yule mama akaona isiwe shida, akamwambia mume wake kwamba jamani, hii mimba ni ya kwako na sasa hivi Mungu katubariki tunapata mtoto wa kiume. Unaambiwa yule baba mkwe akafurahi. Siku mtoto anazaliwa ikafanyika bonge ya pati, sherehe ya kutosha kabisa, na kijana akijisikia vibaya kabisa, akifahamu kabisa kwamba yule ni mtoto wake, lakini kutokana na mazingira yalivyokaa sasa hivi anamuita shemeji. Siku hazikupita ikabidi amuoe binti kwa sababu alishamuahidi kwamba atamuoa na anampenda. Kwa hiyo akajikuta ameoa, kwa hiyo alishalala na mama mtu na sasa hivi yuko na mtoto wake.
Na wao wamebarikiwa, wamepata mtoto mmoja wa kike. Hivyo kijana huyu kazaa na binti na mama yake kwa pamoja, mama mtoto wa kiume na binti mtoto wa kike. Kijana huyu ameisimulia historia hii katika chombo kimoja cha habari huko Nigeria, akitaka msaada kwamba atafanyaje. Kile kitu kinamtesa ndani ya moyo wake, anatamani kama aseme ukweli. Hana mawasiliano mazuri na mahusiano mazuri na nyumbani kwa binti, kwa sababu hapendi kwenda kule kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini binti anakasirika na anajisikia vibaya akiona kwamba huyu kijana bila shaka hawapendi watu wa kwao, hataki ukaribu na watu wa kwao. Lakini kijana anasema katika hali ya uhalisia ni kwamba anafanya hivyo kutokana tu na kwamba yule ni mtoto wake, anayemwita shemeji ni mwanae kabisa, na anayefahamu ni yeye na mama mkwe wake tu. Amebaki njia panda, hajui atafanyaje. Hivyo alipiga simu katika chombo cha redio ili pia watu waweze kumsaidia mawazo yao ya hapa na pale. Wewe ikikutokea situation kama hii utafanyaje? Hatua gani utachukua? Imekuwa ni story ambayo imeleta maswali mengi, watu wamekuwa na comment nyingi na maoni mengi. Natamani pia nipate maoni yako, unaweza kaachia hapo kwenye comment. Tuende kwenye break kwa ufupi, tukirudi takwambia nini next. Welcome back. Na sasa hivi nataka nimlete mnyama Tei. Na bwana, ninasikia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. I hope kwamba Tei lazima utaongelea timu ya Jangwani siku ya leo. Karibu Tei.
Yes, malkia wangu wa nguvu, upendo ni kweli bwana. Leo mimi niko maeneo ya Jangwani. Waswahili wanasema Jangwani kuchele, watu wa Mtwara huko wanapenda kutumia hiyo sentensi. Ni mara baada ya klabu ya Yanga yenyewe imemtambulisha kocha wao mpya raia wa Tunisia kuchukua mikoba ya Cedric Kaze aliyekuwa ametimuliwa siku kadhaa nyuma. Na kocha huyo baada ya kutambulishwa amesema kuwa yeye ni kocha wa mpira na hana tabia ya kupindisha pindisha mambo, anafanya mambo yaliyonyooka. Sasa waja wanasema ngoja tuone hayo mambo ambayo yamenyooka ni mambo ya aina gani. Na nikajaribu kupita kwenye page yao ya Instagram Yanga, wao wakasema uongozi wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club leo tumemtambulisha rasmi kocha wetu mkuu Mohamed Nasreddine Nabi kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Alafu akasema karibu sana Jangwani, karibu timu ya wananchi. Mwisho wa siku akaweka zile hashtag zao, daima mbele nyuma mwiko na hashtag ya timu ya wananchi. Ngoja tuone kama yaliyomo yamo ama itakoje kuwaje, kwa sababu hapa karibuni tumeona kabisa mashabiki wa Yanga kwa asilimia kubwa hawajawa na furaha sana na matokeo ambayo timu yao imekuwa ikipata, tofauti na wapinzani wao Simba ambao wao siku zote wametoka kifua mbele, huwa wanapenda kusema kama wamepigwa ngumi za mgongo, yani furaha tele tele. Sasa sijajua kwako wewe malkia wa nguvu Upendo, sijui wewe ni upande wa mnyama ama upande wa wananchi. Eti mimi nina upande wangu hapo nimejichagulia, wewe ni upande gani kwa mfano?
Okay, Tei bana, mimi kwa ufupi tu. By the way, mimi sina timu. Yaani mimi ni mshabiki, yani yule kwamba okay, timu hii imecheza leo ndio hiyo hiyo mimi nashabikia, ile itakayofunga siku hiyo ndio hiyo mimi naishabikia. Ikifunga Yanga basi mimi ni Yanga kidedea, ikifunga Simba mimi ni Simba kidedea. Yoyote itakayocheza ikafunga, mimi hiyo ndio timu yangu. Mimi ndio hivyo nipo Tei. Kwa ufupi tu nataka tukiwa tunamalizia nikwambie kwamba kati ya vitu vinavyoendelea katika mitandao na kushika headlines za hapa na pale ni kuhusiana na sakasaka zima la Harmonize, na jeshi la polisi leo limetoa tamko, na mpaka sasa walikamatwa watu watano na wameachiwa kwa dhamana. Watu watano hao ni pamoja na Kajala Masanja mwenyewe pamoja na mwanae Paula na watu wengine watatu ambao wameachiwa kwa dhamana. Hayo ndio ambayo yanaendelea katika mitandao na trending. Unaweza ukatufollow katika akaunti yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kama Clouds Media, Clouds FM, Clouds TV, na ukapata updates mbalimbali za kila ambacho kinaendelea. Kufuatilia kule basi utapata everything. Shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera, shukrani pia kwa Mnyama Tei, asante sana, lakini pia shukrani za kipekee kwako ambaye umekaa ukitazama News Basement. Mimi naitwa Favi, tukutane kesho.